Jina langu naitwa Alfred Onia Silungwe, natokea mkoa wa Tabora, wilaya ya Kaliua. Changamoto namba moja ni tatizo la uchumi. Nilikuwa nikilima mazao, mazao hayaoti. Mara ya kwanza mwaka 2016 nilinunua kilo 120 nikapanda, hazikuota. Nikarudia mara ya pili, mbegu ya 300,000 haikuota. Mara ya tatu nikapanda, nikapata gunia 17. Nilikuwa nategemea nipate gunia 200 mpaka 300.
Nini kilitokea?
Sasa baada ya kukanyaga katika kisima, baada ya kurudi nyumbani, walikuwa wanalia paka kama watoto, lakini walikata mabundi yalikuwa yanalia juu ya nyumba. Kuna nguzo ya umeme walikuwa, yani muda ukifika wanakaa juu wanalia. Pamoja na shambani watu wangu walikuwa wanatamani kuhama kwa ajili ya ndege walikuwa wanazaliana pale pale ndani ya yale majumba. Lakini maajabu ya Mungu, nimeenda baada ya kusema baba aliposema mwaka wa kuongezeka, nikanunua kilo 60 nikapanda, nimeimbua gunia 170. Kwa hiyo ni jinsi gani nimeona Mungu alichonitendea. Nina mazao ya biashara, ninalima tumbaku. Ukiiona shambani unaweza kusema Tanzania nzima ni mimi. Wazungu wa Japani walikuja, walikuwa 19, walisema ile tumbaku yangu yani ubora wake haupo. Sasa hivi kwa zao la tumbaku nimeweza kuzalisha kilo 9,000 ambaye mauzo yake ni milioni 69.
Kilo 9,000.
Kwa sababu mimi kipindi cha nyuma bila mganga, bila kuendea dawa niweke shambani, ni kwa hicho kitu siwezi. Lakini baada ya kuja hapa kuchukua vifaa vya kiroho, jamani, hasa hizi picha tunazobandika, Yesu yu hai, stika.
Stika.
Mimi nilipofika nyumbani nilichukua nikazipeleka stationery wakazikuza, nikatafuta lemesheni nikazibana, nikaweka shambani kila kona, kwenye miti juu. Watu wanaogopa, hakuna anayegusa, wala ndege katika lile anga hamna.